Kuwa na control nzuri ama mazingira mazuri ya operations kwa upande wa michezo ya ubashiri. Kwa hiyo hilo ndio lengo kuu ambalo limetukutanisha hapa. Kwa hiyo tunakuwa tunaendelea na majadiliano na mwisho wa siku tunajua TRA na Gaming Board pia nao watakuja na mapendekezo baada ya sisi sasa kuwasilisha hizi changamoto tofauti tofauti ambazo zinatukumba, zinazofanya pia labda tunaendelea ndio, lakini labda tunaendelea katika pace ambayo si nzuri zaidi, yani tunaenda kidogo kidogo, labda hizi changamoto zingetatuliwa kwa namna moja ama nyingine, tungefika katika sehemu nzuri zaidi, ama makusanyo yangeongezeka na pia contribution zetu zingeweza kuonekana kwa ukubwa wake zaidi. Lakini ukiachilia mbali hiyo kwamba contribution ambayo imekuja kama kwenye upande wa kodi, sisi kama sisi pia members wetu wamekuwa wakicontribute kwa kiasi kikubwa katika upande wa sports development na mambo mengine ya kurudisha kwa jamii, yani namaanisha CSR, community social responsibility. Kwa hiyo tuna mchango kwa sehemu kubwa, tuna mchango kitaifa, ukiacha upande huu ambao tunausema upande wa kodi, lakini pia michango mingine kama hiyo sports development. Tunaangalia kuna baadhi ya members wetu wana sponsor timu ambazo ziko kwenye ligi kuu, zinapata sponsor. Kwa hiyo kama wasingekuwa wanapata sponsor, unaweza ukaangalia ligi ingekuwa katika hatua ipi. So unaweza kuona kwamba ni industry ambayo pia inahitaji uangalizi wa karibu na kuweza kusikiliza changamoto zao, kwa nini labda wana yapi ambayo yanawakuta. Kwa hiyo tunaweza kuwa tulisahaulika kwa sehemu kubwa, lakini sasa huu ni wakati tulitamani forum labda ingekuwepo ya zamani kidogo, labda hivi hata mwaka jana, lakini naona kama hata pia imekuja kwa kuchelewa, lakini pia tusilaumu kwa hilo, tunafurahi kwa hili ambalo limeweza kutokea na tunaamini watatusikiliza na changamoto zitatatuliwa na watu wataanza kuona sasa mchango wetu kwa sehemu kubwa sana nchini. Hii ni entertainment kama ambavyo entertainment nyingine zilivyo, kwamba mtu anaweza akaenda sehemu kwa ajili ya kuspend kitu fulani, lakini hii is more of entertainment. Kwa hiyo tunapenda kuitem katika style hiyo, sio katika style ya uhuni. Kwa hiyo tunajua perception yake ni kwa watu tofauti ambao sio waelewa, perception inakuwa ya tofauti, lakini juhudi zipo ambazo taratibu tutakuwa na forum tofauti kwa ajili ya kuwaelewesha watu kuhusiana na hii michezo ya ubashiri waweze kuelewa sports betting ikoje, inaendaje, tunategemea event. Kwa hiyo kama leo hata Uingereza tukiona ligi zimesimama, means hata sisi michezo pia haiwezi kuendelea, umeona? Kwa hiyo it's more of entertainment inakuwa associated na hizo sports. Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho kinakuwepo. Naomba watu tu waelewe kuhusiana na hii michezo. Utaifanya kwa limit yako, yani sio chanzo cha mapato hiki. Hii ni sehemu ya entertainment. Kwa hiyo mtu anaweza okay, na 500 ni jaribu hapo kwa kama sehemu ya furaha, utakuta kuna percentage utapata, kwa sababu wanaocheza wanaoelewa hii michezo wanakuwa wanaelewa nguvu ya timu fulani na timu fulani. Kwa hiyo anaweza akaweka hapa akiwa na possibility kwamba bana, kutokana na fomu alionayo timu fulani hapa hatatoka, kutokana na fomu alionayo timu fulani hatatoka. Kwa hiyo iko katika staili hiyo. Kwa hiyo it's more of entertainment kuliko hivyo watu wengine wana.